Mcheshi, sijui nitamdescribe vipi msikilizaji, lakini mara yangu ya kwanza kumwona huyu kijana ilikuwa ni katika video moja ambapo alikuwa anajaribu kuonyeshana yeye pamoja na nyanyake wakiwa sijui kwenye zoo, na alikuwa anasema sema elephant. Nyanya anajaribu kusema elephant, sijui alikuwa anasema nini. Mimi nikaona huyu kijana anasumbua shosho kweli. Wewe unapenda kusumbua shosho?
Si kusumbua shosho ni kazi.
Hiyo ni kazi. Yaani hiyo ni usumbufu jameni.
Hakuna kusumbua shosho juu.
Ati sema lion. Shosho anasema lala.
Unajua unamfunza unajua wakati wa koloni hawakuwa wanafunzwa.
Kusumbua shosho jameni.
Sasa mimi namfunza mpaka hiyo kizungu. Tukifanya kazi pamoja.
Shosho, cheki tu wanyama. Cheki lion.
Chiki lion.
Cheki tu elephant.
Chiki kitu mwalivane.
He he he. Cheki fisi.
Chiki usisi.
Guy. Hawa wanyama wote tu. Hebu cheki wanyama.
Chiki wanyama.
Okay. Yaani alikuwa, yani sijui huku mlikuwa wapi jameni?
Huko tunakuanga nyumbani kwa shosho, huko ndo kila kitu, studio iko. Huko ndo tunafanya.
Yaani mko mpaka na studio. Mimi unajua nilidhania ni kitu tu mliamua kurekodi tu, ukaamua kwenda kufurahisha shosho kule, kwa sijui ni shambani, naona kule kuna maembe, kuna nini.
Studio ni
Haya, ukaamua kwenda kumfurahisha shosho, ukaanza kumwambia cheki lion. Zilikuwepo kweli?
Hakukuwa na lion. Hapo hata sisi tulikosea juu tulikuwa tuna exaggerate. Hakukuwa hata na hiyo lion. Lakini lazima tungefurahisha tu watu huko mtandaoni.
Okay. Msikilizaji, huyu kijana anajulikana kama BrayoSammy.
Yes.
Brayo, hebu tueleze wewe ni hebu tueleze kuhusu maisha yako.
Brian ni jina ya usanii kwanza. Mimi naitwa Samuel Ndung'u.
Ala, Brayo ilitoka wapi tena?
Brayo sijui nani alinipatia, sijui ilitokanga high school. Nikatupianga tu Brayo na mimi nikaichukuanga ikakuwa tu yangu. Ikakuwa BrayoSammy. Kijana mzuri, ameokoka, anapenda Mungu. Na ni mcheshi pia. Mcheshi ndani ya Yesu, kwa shangazi, kwa shushu. Mi ukajuja, huko ndo nyumbani. Juja ndo nyumbani, kazi ni Juja ama Nakuru kwa shushu.
Wewe unafanya kazi tu ya ucheshi.
Ucheshi ndo nafanya kwa sasa, juu ni kazi.
Mbali na ucheshi kuna kazi nyingine ambayo unafanya?
Hakuna kazi nyingine, pia ucheshi inalipa. Ucheshi ni kazi, ukiamulia inaingiza pesa vizuri. Yes.
Hebu nieleze ulianza hii kazi lini?
Comedy nilianza kitambo, nilikuwa na passion ya comedy kutoka kitambo. Because hata actually before sasa nipate hii sensation nilianza kupata, I tried Churchill show for like 7 months. Unajaribu, unajaribu, unashindwa, unajaribu, unashindwa. Siku give up. Lakini yenyewe ilifika tu mahali nilichapa miezi kama 7, nikakufa moyo kabisa.
Yes.
So I tried something else. Nikaangalia platform ya online, hiyo ni open kwa kila mtu as long as you have good content and you deliver something yenye it's unique. So niko na with Shosho I can do something. And then Njugush uniinspire sana. So I saw Njugush na bibi yake. So mimi nikajaribu. Sina bibi, sasa mimi nikajaribu mimi na Shosho.
Uliona Njugush na mke wake, wewe ukaamua kufanya na shosho.
Njugush na mke wake. Mimi juu sina mke, mimi sina mke, ni mimi na shosho yangu.
Kwa sababu hauna mke. Na nakwambia na shosho ilitokea vizuri sana.
Na shosho ilitokea vizuri, Wakenya wakaipokea na mimi nikashukuru.
Okay.
So from there everything ni God too.
Okay.
Yes.
Msikilizaji, ndani ya Radio Jambo tuko na Brayo. Ukikumbuka huyo jamaa wa Cheki Lion. Haina.
Cheki fisi.
Cheki fisi. Okay, utakuwa unapata fursa ya kumuuliza maswali yako jamani msikilizaji, kijana mcheshi ambaye aliamua kufanya kazi yake ya ucheshi pamoja na shosho yake.
Ndio.
Na mimi nasema hii ni kusumbua shosho tafadhali. Wacha shosho yani ya relax.
Apumzike na mali.
A relax tu, yeye mwenyewe akucheki ukichekesha, lakini jamani wamsumbua. Maneno kutamka inakuwa ni shida kabisa. Hebu nieleze huyu nyanya ni nani kwako?
Huyu nyanya na kwanza samahani, ilikuwa tukue naye leo lakini kukakuwa na michanganyiko kidogo angeweza, lakini alinituma, aliniambia niwakilishe kwa Kiswahili ni ngumu.
Ako wapi?
Aliniambia niwakilishe on her behalf, nimwakilishe katika Radio Jambo.
Umwakilishe, yani umwakilishe hapa katika Radio Jambo.
So yeye ni shosho yangu. Actually watu wanauliza kama ni shosho yangu, of course.
Shosho wako wa kweli ni mama ya nani?
Shosho wangu ni mama ya my late dad. So tumekuwa na shosho yangu kutoka, actually nimekaa naye, so Nikiwa mdogo, after nimetoka kidogo kwa madhi, nikakaa na shosho yangu nikiwa primary kidogo na high school form 1, form 2, sasa ndo nikarudi kwa mamangu.
Pole.
So tumekaa na shosho kabisa, tukakuwa na bond sana, tukaelewana kabisa.
Kwa hivyo ndiye tuseme in short ndiye alikulea.
Eh, amenilea na mamangu. Juu unajua bado kitambo tulikuwa mamang'aa. Mamangu anasema Akasema nisomee kwanza ushago, nikarekebisha, nikatupwa sasa nyumbani.
Ulikuwa mang'aa.
Eh.
Okay, sasa nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Juja.
Juja. Kwa shosho ni wapi?
Eh, hapo kwa shosho ni Nakuru.
Okay. Kwa hivyo studio zako ziko Nakuru.
Yes. Studio zetu hakuna mahali hatuwezi fanyia video, kila mahali tunafanyia.
Anywhere.
Anyway, our studios.
Hata mngekuja hapa ungekuwa unamwambia sema jambo.
Hapa angesema sema jambo, sema jambo.
Kumbuka walipiwa deni kwa kutuma bill kwa 21924 21924. Kwa hivyo kama uko na bill 10,000 kwenda chini, tuma ujumbe wako kwa tuma neno bill kwa 21924 21924. Okay, tuko na Brayo. Brayo, karibu tena.
Yes. Asante sana.
Kuna maswali ambayo umeweza kuulizwa na wanajambo, utakuwa unajibu, na pia kuna mwingine ambaye anasema aliona video ambayo ulikuwa umefanya kuhusiana na kampuni moja ya tours, pale wanajiita Bonfire.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu tueleze iliendaje na Bonfire?
Hiyo video ya kwanza hiyo umesema hiyo.
Ilikuwa video yenu ya kwanza yako na Shosh, the first video.
Eh, exactly. Hiyo ndio ilikuwa No, that was not the first video, ilikuwa kama ile tu promo tu nilijaribu nione sasa if I can do promo. So ilikuwa video yangu ya kwanza tu kwa Bonfire. So nilijaribu nikaeka mtandao, Bonfire Adventures nao wakaichukua, walifurahi sana. So from there Simon the CEO kanipatia kazi kwa nini yake.
Okay, niliona watu wengi hawa wamama wa Kilimani.
Ndio.
Unajua Kilimani, eh?
Kilimani, hata actually Kilimani ndo amenikuza by the way.
Kilimani niliona pale wakisema please give him a job, give him a job. Kwa hivyo Simon aliweza kusikia wito wa wana Kilimani na wakaweza kukupatia kazi.
Yes. Simon kabisa kabisa kabisa.
Okay. Na sasa mambo yako vipi wewe na Bonfire?
Mi na Bonfire mambo iko salama sana juu the moment unajua Bonfire it's a big brand, so the moment ilianza na Bonfire, corporate zingine pia zikajitokeza, at least life changed, si kama okay, ilienda ikibadilika.
Maisha yako yalibadilika. Wow. Haya. Basi maswali kwa wanajambo, kazi kwako kujibu.
Yes. Ndio. Sawa sawa. Swali.
Maswali ambayo ulipata kuulizwa na wanajambo.
Oh, swali ya
Iwapo unaweza kufanya collab, sijui nitaita collab ama nitaita nini? Una act na Shosh, lakini sasa je, unaweza ukajumuisha mtu mwingine?
naweza fanya, naweza juu hata ukiangalia in my latest videos nimekuwa nikifanya, nimekuwa nikiweka juu unajua pia lazima ukae ukifeed ukichanganya saa zingine nimekuwa nikiletea pia shosho Slay Queens. Slay Queen anawafunza utamaduni za ushago, wanasumbuana, anamfukuza, anamletea mwingine, anakataa. Okay, naweza include watu wengine juu tumekuwa tukifanya pia na wasanii wakubwa kubwa kina Desagu wao, tumekuwa tukifanya mambo na wao. So lakini kitu ni ile you create your brand. Hivyo before hata nifanye na wasanii wakubwa walikuwa nakatanga kwanza juu sina sijaji create, lazima waone kenye uko nayo ndo you can start working together. So ajijenge, naweza mwambia pia aanze, alafu nikiona ako akiwa tu akifiti kabisa tunatonga kazi pamoja.
Okay.
Yes.
Na mpango wako wa future, yani tuseme kuanzia sasa miaka 5 ijayo, unajiona uko wapi?
Ndio. Yeah. 5 years from now naweza kuwa, I think I'll be an international icon. Na represent bado hao mashosho wazee and something else because nataka kufanya bado radio production. Tutakuwa pia sisi hapa Radio Jambo hiyo miaka ingine hapo nje bado tunafanya something else, comedy, tukishikilia pande zingine.
Yes. Okay.
Yes.
Na sasa wewe naona kwamba umejumuisha shosho wako kwa njia kubwa sana.
Ndio.
Lakini hawa kina shosho ni watu ambao nitasema ni watu ambao wametengwa sana na jamii, hasa kwa umri mkubwa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Unakuta kwamba shosho alikuwa wakati mmoja mama akazaa, akalea watoto, watoto wakaenda makwao, wakapata makazi.
Ndio.
Lakini sasa huu unakuwa ni wakati ambapo wengi tunatenga wazazi wetu ambao ni wazee, na unapata kwamba pengine kuna hatari kubwa sana. Kuna wengine ambao unapata wanaishi peke yao, wanakuja wanabakwa na vijana wadogo.
Kweli.
Sijui utasema vipi kwa society ama jamii kuhusiana na wazee wetu?
Mimi ningewaambia kila mtu akae na shosho yake na guka yake, watembee pamoja, si ati watembee pamoja, lakini washikane. Unajua hawa watu wazee wameishi sana, wameona mengi.
Ni watu wise, tuseme ni watu wise. So the moment tumekaa nao pamoja, kuna vitu hata wanakuambia zingine huko unajua za maisha pia. So tusikubali kuwatenga, tunawatenga wanakuwa depressed, tunawatenga. Mambo inawalemea, wanaona ni kama waliachwa. Lakini the moment tumekaa nao hata furaha iko, kuna baraka za watu wazee.
Yes.
Hata wataki nini, wanataka tu company yetu. So tukikubali tu kukaa na wazee wetu, tusiwatenge, tunawaona. Mimi kama shosho yangu namuona karibu kila mwezi I have to travel niende Nakuru like per month, mimi naendanga karibu daily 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 daily.
Okay.
Tusikubali kuwaacha, hiyo ndo naweza ambia.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo msikilizaji, ni station ya Radio Jambo, UDS Kigai hapa.
Ndio.
Tuko na Brayo.
Yes.
Sasa Brayo, kuna wale ambao wako pale nyumbani.
Ndio.
Okay, msikilizaji, kama ndio wakati ambapo unajiunga nasi, Brayo ni msanii na wakati mwingi huigiza na nyanya yake.
Ndio.
Yes, mama wa mama yake o mama wa baba yake.
Ndio. Mama baba. Ndio, ndio.
Msikilizaji, amechangia sana katika kumlea, vile vile katika kumshauri, katika kumkuza.
Ndio. Ndio, ndio.
Na msikilizaji, kuna wengi vijana ambao wako pale nyumbani wanasema hatuna kazi.
Ndio. Ndio.
Unapata wamekaa katika mitaa, tena wamekalia mawe, wanasengenya.
Ndio.
Jioni ikishafika wanaanza kupiga watu ngeta.
Si vizuri.
Utawaambia vipi?
Kwanza hata mimi nilipiga yangu hapo ngeta, wakaninyonga, sikuwa na simu. Sasa walinipiga juu hakuna kitu, kwa sababu hakuna kitu nilikuwa nayo, hakuna kitu naweza wachia.
Kwa sababu wako na simu. Wakakasirika. Sijui hao watu wanapata hasira wakipata kwamba hauna simu ama una kasimu kale ka bei ya chini.
Wakakasirika. Wanakuanga na hasira. Kwanza kama una simu, kama simu ya bei ya chini, hiyo unapigwa. Kuna vita ya simu ya bei ya chini na simu kubwa upigwi, pengine usumbuane nao. Hao majamaa wako na hadi kitabu ya vita. Kwa hivyo kuwa na simu ya maana, ukiwa na simu ya chini hiyo ni vita.
Ukiwa na kasimu ka chini unapigwa tu kidogo.
Hizo ni ngumi 5. Simu yenye inakaribia mzuri, simu imevunjika screen, hizo ni ngumi 10.
Hey.
Hao kwa hapo hamwambiani. Ya mwambiani.
Hey.
Simu imezima, hiyo ni ngumi na mateke.
Eish. Na kama ni simu ya bei kali haupigwi.
Kama ni simu ya bei kali haupigwi, lakini usisumbuane nao. Juu hawa watu sijui ni madawa wanatumia na si vizuri hivyo, kwa sababu kukaa idle saa zingine sipo. Mimi kuongea kweli, mimi after nimemaliza form 4 yangu, mimi niliangalia nikaona enyewe watu wanasema hakuna kazi, sijui kama hakuna ama iko. So nikaona let me try. Unajua pia Bible inasema use what you have.
Yes.
Sasa mimi kenye nilikuwa nayo, nilikuwa na simu na talent. Na sasa shosho yangu.
Kwa hivyo ulianza na simu.
Actually nilianza na simu.
Yaani ulikuwa na simu, ulikuwa na talent na ulikuwa na shosho.
Nilikuwa na simu na talent na shosho yangu. Nilikuwa na vitu tatu. Sasa nikaambia Mungu hizi ndo niko nazo. Sasa zibariki na wacha nione kama itaanzia kama kazi. Actually I was doing mjengo after form 4. That's so tulikuwa tunalipwa 3000. Saturday nikilipwa juu nakaa Juja, nilikuwa nakaa kwa mamangu. Sasa nakimbia Nakuru nafanya video.
Yaani kila wiki.
Kila wiki, kila wiki. Sasa uoga yangu ilikuwa hii nyumba ikimalizika na pesa yangu nimeishi kupeleka ushago kufanya video, nitafanya nini? Lakini ni kwamba unajua pia Mungu akisema, Mungu naye ukijitolea pia hata kosa kubariki. So hiyo 3000 nikamalizana, hiyo kulipwa kufanya video na kasimu kidogo tu, boom, ikaripuka, nikapata production yangu. Nikaenda hivyo nikijijenga, nikijijenga, nikaondoka kwa mama yangu, nikaingia kwangu, kwa shosho pia tunamfanyia project.
Okay.
Nilijikuza sasa hiyo idle tu nikatoka. Unajua vijana kitu inawaharibu ni kuwa hiyo idle na madawa. Tukikubali tu kutumia vitu tuko nazo. Kuna vijana fulani nimekuwa nikiona online akina Mulamwah, kuna pia wengine wamejitokeza na wamekubali kukuza talanta yao, na ni kweli kukuza talanta yao inawalipa, kwa sababu hiyo ni employment bado. Mimi nategemea, si ati nategemea mtu aniandikie ama anifanye hivi na hivi, nijilisha. Mimi am employed to myself, YouTube pia inalipa.
Okay.
Yes. Yes.
Brayo, kidogo unaweza ukaigiza tunapotamatisha makala yetu ya leo. Na msikilizaji, kwa wale ambao wanataka kulipiwa bill ni kwa 2924 21924. Kesho nitakuwa natangaza mshindi. Lakini sasa Brayo, hebu igiza kidogo. Kwa ufupi tu Brayo.
Tutaambia watu nini saa hizi? Na tujakuja na shosho na script tumeandika kwa shosho.
Umeandika kwa shosho.
Unajua naweza chapa joke, shosho aende aniambie hii joke umechapa na hatuko tumeweka kwa table.
Haya.
Ikuwe said joke. Like si lazima tukuwe na shosho juu itafika mahali nimwache pia mimi nifanye mambo yangu.
Yaani lazima muwe na shosho.
Lakini watu wakitaka kuona videos wanaweza ziangalia pale BrayoSammy Facebook, BrayoSammy Kenya Instagram. Huko videos ziko hapo nyingi sana, utaingia utacheka, utafurahi sana. Na zinazidi kukuja mingi sana.
Okay. Asante sana Brayo kwa kututembelea katika Radio Jambo.
Nashukuru sana kwa kunialika. Na nimefurahi.
Asante.